Amin.
Ukitoka hapo tuna dada mmoja anaitwa Nicole.
Mhm.
Huyu ni daktari, ni Mjerumani, naye alikuja Zanzibar hapa, it was 1998 kama ni volunteer, UN volunteer.
Mhm. Mhm.
Sasa baada hapo ilikuwa wakati huo Zanzibar hatuna means yote ya kupeleka wagonjwa nje.
Mhm.
Alipoona jinsi gani watoto wanavyofariki hapa Zanzibar, ilimgusa sana sana sana, na ndiye alipotoka hapo akaenda akaanzisha taasisi inaitwa Zanzibar Kinderhilfe, iko Ujerumani.
Mhm. Ndio.
Yeye mwenyewe ni Mjerumani, lakini mume wake ni Myahudi kutoka Israel.
Ndio.
Kwa hivyo akaanzisha ile NGO ndio ile kwa Zanzibar Kinderhilfe, na kupitia ile kwamba anafanya fundraising activities, fedha anayopata anaideposit kwenye Save a Child Heart. Save a Child Heart wanatuhudumia kwa 50% discount kwa watoto kutoka Zanzibar.
Mhm.
Kwa hivyo ni msaada mkubwa ambao kwa kweli tunaupata sana sana tu.
Alikuwa anasema kwamba labda kwa watu ambao wanataka kujikita katika masuala ya kukusaidia wanaweza kukupateni vipi yani?
Tunao website yetu ambayo tumetengeneza inaitwa tunaandika www.ochz.org ambayo iko under construction, na tunategemea wiki moja inakuja mbeleni itakuwa tayari kwa hewani official kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuna hope sana sana kwa itakuwa iko hewani, kwa hivyo watatuona vizuri.
Ndio. Mhm.
Lakini tayari tuna account zetu. Kwa mfano tumeshafungua account katika Diamond Trust Bank ya Zanzibar branch. Tunazo account zetu za Tanzania shilling, lakini pia tunao account ya foreign currency, na tunakaribisha na tunawaomba sasa wahisani mbalimbali wanatusikia waweze kutusaidia, kwa sababu kweli tuko kibinadamu, tuko kiutu, tuko kijamii.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hii jamii kwa kweli ina safa sana sana sana, na sisi kama tunavyosema kwamba mjenga nchi ni mwananchi, lakini unapotoa kwa ajili ya kumsaidia mwenzako, kuwasaidia jamii yako, basi ndio unatengeneza upendo kwa Mola wako, kwa muumba wako, na kuna siku utaiona kwamba haya ndio mafanikio ninayopata ni kutokana pia na ule mchango wangu unaotoa kwa ajili ya binadamu wenzangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Kwa mfano sisi hapa sasa hivi kuna wale wagonjwa ambao wanatumia dawa, mfano waliwekewa valve za bandia kwenye matibabu yao ya moyo, ni wale ambao walikuwa valve imesharibika, kwa hivyo akabidi abadilishwa valve akiwe valve ya bandia.
Kwa moyo, aha.
Sasa hawa ni wagonjwa ambao kila siku ya Mungu inabidi watumie dawa, na dawa zao sometimes zinakuwa ziko expensive. Kidonge kimoja kile kinaweza kufika mpaka shilingi 1000, na kuna wengine wanatumia kidonge kimoja, wengine viwili, wengine mpaka vitatu kwa siku.
Ni dawa gani? Ni dawa gani labda hizo wanazotumia?
Sasa hiyo dawa inaitwa warfarin, au hii dawa inaitwa warfarin, inaitwa warfarin au kwa Europe jina nyingine watumia waita Coumadin.
Mhm. Okay.
Coumadin. Warfarin au Coumadin ni dawa hiyo hiyo, majina na majina tofauti.
Kama ndio.
Yeah. Hii dawa wanatumia wagonjwa wetu ambao wale wote waliokuwa valve za bandia au walifanyia marekebisho ya valve zao, na hiyo dawa ile atumie dozi yake inakuwa haiko fixed.
Ndio.
Leo anaweza akakambua na daktari atumie kila siku kidonge kimoja kimoja, akaja wiki inayofuata au pengine baada ya mwezi mmoja akaambua ale vidonge vitatu. Na kitu ambacho kinamsaidia daktari kusema kwamba ni huyu mgonjwa wangu atumie dozi aina gani, kuna kipimo kinaitwa INR.
Mhm.
INR ambayo INR ni kipimo kinachopima uzito wa damu, waita blood viscosity.
Mhm.
INR ambayo inapima blood viscosity ambayo ni uzito wa damu, sio wingi wa damu, uzito wa damu.
Mhm.
Sasa kulingana na uzito wa damu, yani kulingana na majibu ya INR ndio yanaamua kwamba mgonjwa huyu atumie dawa moja mara mbili au moja mara moja au tatu mara moja au namna gani.
Ndio.
Sasa hii mashine bado katika hospitali zetu za wilaya zote hazina.
Ndio.
Sisi kwa sababu ndani ya Zanzibar tuna hospitali 6 za wilaya, tulifanikiwa kama jumuiya Ochis kupata mashine mbili za INR.
Ndio. Mhm.
Moja tukaweka hapo Mnazi Mmoja pale Unguja na nyingine tukapeleka Pemba Chake Chake.
Mhm.
Lakini bado kuna hospitali mbili za Unguja na kuna hospitali 3 za Pemba hazina mashine.
Ndio.
Tungefanikiwa kupata hizi mashine, basi tungesaidia sana sana jamii yetu angalau kupata kuchekiwa INR ndani ya wilaya yao.
Mhm. Unaweza kutuambia watoto wangapi ambao wana valve tayari, watoto ambao wako na valve za moyo ambao wamewekewa hapo Zanzibar?
Kwa ujumla tuna wastani wagonjwa, tuna wagonjwa kama 25 Pemba, na hapo Unguja tuna ambao wanatumia IN hizi, watakuwa pima INR, na kwa Unguja tuna takriban wagonjwa kama 32.
25 ambao wamewekea valve. Ndio. Okay.
Lakini ieleweke kwamba hawa wagonjwa kila siku wanaongezeka, kwa sababu kila siku tunapeleka matibabuni wagonjwa, na huko ndani yake wengine wanaonekana wanathibitika kwamba nao wana matatizo haya, inabidi waongezeke, watumie dawa hizi.
Ndio, najua.
Kwa hivyo ni idadi ya wagonjwa ambao wanaongezeka kila siku. Sasa kwa sababu wagonjwa wamekuwa scattered, wametawanyika sehemu mbalimbali za visiwa hivi Unguja na Pemba, ndio maana tukataka kwamba zile mashine angalau ziwekwe katika kila hospitali ya wilaya. Lakini ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja kwamba kuna kipimo kimoja very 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 important, ni kipimo kinaitwa echo.
Ndio.
Hii ni mashine gani? Ni mashine imekaa kama laptop ukiona, au tunaita siku hizi tunaita kompyuta mpakato, laptop.
Ndio.
Ni mashine ambayo kwa mfano anapokuja mgonjwa kwa dalili atakazojieleza au mtakazomgundua mimi, naweza nikamgundua nikasema kwamba huyu mgonjwa ana dalili za kwamba ana maradhi ya moyo, na kwa uzoefu nilionao unayopima, na kwa uzoefu nilionao naweza nikasema huyu mgonjwa kuna uwezekano ikawa ana tundu katika baina ya vyumba viwili vya juu, au labda ana tundu katika vyumba viwili vya chini, au kuna dalili kwamba kuna ishara kwamba moyo wake labda kuna mshipa umejikunja.
Ndio. Wakati unampima. Ndio.
Sasa matibabu ya maradhi haiendi katika mfumo mambo ya kufikirika. Matibabu ya moyo ya maradhi yote yale yanatakiwa uende ukiwa una imani, una uhakika kabisa pasi na shaka. Kwa hivyo kipimo pekee ambacho kitamsaidia daktari kuthibitisha au kufahamu kwamba ni athari aina gani alionayo, kama ni tundu, kama ni mshipa umejikunja, kama hivi kama vile, ni hicho kipimo cha echo.
Ndio. Echo. Okay.
Yeah, hizi echo machine ziko aina tofauti. Kuna zile ambazo nasema ni ziko fixed, yani kubwa, ziko kwenye kama vile unavyoona kuna desktop na computer, basi na hizi pia ziko kubwa kama hivyo, lakini pia ziko na zile ambazo tunaita portable.
Ndio.
Sisi kama jumuiya, kwa sababu ya upungufu wa hili jambo au hii mashine, tulikuwa tunafikiria kuna haja kubwa sana sana ya kuweza kupatikana au kuweza kusaidiwa kupata hizi mashine mbili. Tukipata mashine mbili hizi angalau kwa uchache, maana moja itakaa hapo Unguja na moja itatumika kule kisiwa cha Pemba. Lengo ni kwamba wale wagonjwa ambao wataonekana kwamba wana dalili za maradhi ya moyo, basi kwa kutumia mashine ile wataweza kupimwa na kuthibitishwa kwamba kweli wana maradhi ya moyo aina fulani.
Ndio.
Lakini si hayo tu, serikali zinatumia millions of shillings ili kupeleka matibabuni nje wagonjwa wa moyo.
Ndio. Ndio. Sasa.
Wagonjwa hawa baada ya kurudi wanatakiwa wafuatiliwe matibabu yao. Katika kufuatilia, manake unahitaji pia ujue kwamba baada ya kutumia dawa au baada ya matibabu yake sasa hivi iko hali gani. Na sometimes watoto na watoto anaweza akawa labda ametibiwa, amefanyiwa operation vizuri, very successful, lakini baada ya kurudi nyumbani kwa sababu moja au nyingine, labda anakumbana na kazi nzito nyumbani, labda anafanya mambo ambayo hayaendani ayafanye kama mgonjwa wa moyo, hatimaye mambo yanambadilikia.
Ndio. Yakaanza.
Anapokuja kwangu mimi kama daktari, ni lazima nifanye tena uchunguzi, nijue ni nini kimeendelea kwenye moyo wake wakati alishafanya operation successfully, leo kwa nini yuko hivi? Mashine pekee ambayo itanisaidia kunipa jibu hilo ni mashine ya echo. Kwa hivyo utaona kwamba uwepo wa mashine ya echo ni muhimu sana sana sana, na kwa sababu sisi jumuiya yetu ya Ochis tumejikita sana sana kijamii, mbali ya kutoa huduma katika hospitali, ingawa nikitoa huduma kwenye hospitali sitoe kama Ochis, natoa kama mtendaji wa kiserikali, unaona, au ni mtumishi wa serikali, lakini kama mwanajumuiya au kiongozi wa jumuiya tunakuwa tuna ile program tunaita outreach.
Okay. Ndio.
Mnakwenda katika community, mnawaita watu wa kule, wanatangazia, wanakuja na watoto, mnawapima. Sasa ukiwa na mashine kama ile ya portable echo machine, maana yake ni kwamba unaweza ukaenda nayo mpaka kwenye community, mkafanya screening kule watoto wale ambao wataonekana wana dalili za maradhi ya moyo, kule kule mnafanya echo examination ili kuthibitisha. Ukisha kuthibitisha, umesha kuna 30% ya safari ya matibabu ya mgonjwa, kwa sababu kama anahitaji kutumia dawa, utamwandikia dawa kwa mujibu ya matokeo.
Sasa.
Kama anahitaji kufanya upasuaji, lakini sio kwamba atafanya nini nje ya upasuaji, hana kitu kingine. Kwa hivyo unajua kama mgonjwa wangu huyu anahitaji upasuaji, kwa hivyo kwa hatua ya kuanzia nampatia dawa fulani ili zimsaidie kumwandaa asizidi kuathirika akiwa anasubiri kufanyia upasuaji. Sasa leo kama ikiwa itakuwa huna mashine ya echo, hutoweza kumsaidia ipasavyo mgonjwa, utakuwa unamtibu matibabu yale ya miaka 47 ya kusadikika.
Ya miaka 97. Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tunahitaji sana sana kupata misaada kama hii, na huwa kwa sababu tunafahamu nchi yetu zilivyo, hatuna lazima kitu kama lazima kiwe kipya.
Ndio.
Hata tukipata used one, provided inafanya kazi, inatoa zile parameters zote muhimu zinazotakiwa, sisi tuko tayari na tunaziomba sana kwa hizo.
Ndio. Na sasa na dokta, unadhani hizi vifaa vya Echo na INR unafikiri bei zake labda zinakwenda kiasi gani?
INR zina range wastani wa dola 1500 mpaka 1800, 2000 pamoja, wastani wa 1500 mpaka INR mashine moja mpaka wastani wa dola 2000 INR moja.
Wow, that's not bad. Ambazo hizo ni mpya, ambazo hizo ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya.
Wakati echo machine hiyo ni mpya hiyo. Wakati echo machine zinakwenda kwenye wastani wa dola 8,000 mpaka 10,000.
Ndio.
Hiyo ni kwa used one.
Okay, Echo, okay.
Ukitaka brand kabisa unaweza kwenda mpaka, inaweza kwenda dola 15,000 mpaka 20, 25 kulingana na ubora. Jua zinatofautiana kiubora. Kwa maana tukasema kwamba sisi hatuna lazima kwamba lazima tupate brand.
Ndio, sawa sawa.
Hata tukipata msaada wa used one machine, sisi tunazikaribisha na tunaamini kabisa zitawasaidia sana sana Wazanzibari kwa ujumla wake.
Dokta, muda unatupa mkono sana, na kwa wale ambao wanatusikiliza, kwa tuko na dokta hapa, daktari wa mioyo ya watoto kutoka Zanzibar, na tulikuwa naye hapa, tumemsikia kama kawaida kwa akizungumza nini matatizo hasa ya watoto kule ya nyumbani, jinsi watoto wanavyoteseka pamoja na wazee, na wao madaktari ambao wapo ambao wamejikita sana katika masuala ya kuwasaidia watoto pamoja na wazee kule nyumbani. Kwa hiyo kama tumesikia kilio chake kwamba matatizo, changamoto pamoja na faida ambazo zimepatikana. Kwa hiyo nyinyi ambao mnatusikiliza hapo kwa hii ambayo interview ambayo tumefanya mimi na dokta, ni majukumu yetu kusaidia nyumbani, kama alivyosema dokta kwamba sisi wenyewe hapa ni kama watu wa nyumbani na misaada, na unajua nchi kama nilivyosema inajengwa na wananchi wenyewe, kama wanavyosema, tunavyosikia na tunavyosikia kwa watu na mijumbe mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale ambao wametusikiliza kwa mashine ambazo zilizotajwa hapa ambazo ni muhimu sana kwa watoto wetu, ambazo ndizo zinazohitajika sana ili dakta pale Omar aweze kudili na watoto pamoja na wazee ambao wapo wanawasaidia watoto wao. Kwa kweli dokta, nashukuru sana kwa mazungumzo yako, umezungumza mengi mengi ambayo kwa watakao tusikiliza kwa kweli watajua nini umuhimu wa kuwepo hapa, kuwepo nasi. Lakini labda tukwambie, tutupe ujumbe wako wa mwisho kwamba wale wanatusikiliza nini wafanye na mpaka kutimiza hili lengo ambalo kuwasaidia wazee na watoto pale.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Asante ndugu mtangazaji. Labda kwanza niseme kwamba ukiwa wewe si mgonjwa wa moyo, basi jitambue kwamba ni mgonjwa wa moyo mtarajiwa, ama moja kwa moja wewe mwenyewe binafsi, au ni mgonjwa wa moyo mtarajiwa, kwa maana kwamba kutoka na familia yako, mtu wako yote ile anaweza kuwa mgonjwa wa moyo. Kwa hivyo upatikanaji wa vitendea kazi kama hivi, support ya taasisi kama hizi ambazo zimejikita kusaidia kuokoa maisha ya watu, basi ni muhimu sana sana, kwa sababu leo unaweza kawa si mlemavu, kesho kawa ni mlemavu, lakini mlemavu mtarajiwa. Unaweza kawa si mgonjwa wa moyo, lakini ukawa mgonjwa wa moyo mtarajiwa. Kwa hivyo sote tujihesabu kwamba ama sisi wenyewe ama vizazi vyetu wanaweza kawa ni waathirika wa tatizo hilo leo ama kesho. Kwa hivyo tunahitaji tuanze kujipanga, kujiandaa, na moja katika maandalizi ni kutengeneza miundombinu ambayo itawasaidia madaktari ambao wamejitolea kutoa huduma kwa jamii waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi pasina na kuwa na shaka. Hilo moja. Lakini la pili niseme tu kwamba sisi jumuiya ya watoto wenye maradhi ya moyo Zanzibar ni jumuiya changa bado, lakini tuna mengi ambayo tunahitaji kuyafikia na tunahitaji sana sana kupata kuungwa mkono na wenzetu mbalimbali, mtu mmoja mmoja, taasisi za kidini, mashirika ya umma, kampuni na hata serikali. Tunakaribisha sana sana ili tuweze kusaidiana katika kusogeza mbele gurudumu la maisha na maendeleo ya nchi zetu.
Na zipi dalili za mtoto akiwa na mgonjwa wa moyo kwa wale wazee ambao pengine wazee wana watoto wao, washakuwa na watoto wao, lakini wanaona tu mtoto anaumwa, lakini hawajui kama hizi ni dalili za maradhi ya moyo. Ni zipi labda ungegusia kidogo kwamba walikiwe na watu hao wanawapa madawa tu, kama ni madawa ya kufukiza, madawa kama unavyosema, wamekuwa pengine wanahisi kama wamerogwa. Labda ungetoa dalili kidogo zinazogundulika kwa wazee kama kujulikana kama huyu mtoto kidogo ana maradhi ya moyo na anahitaji kuwa hospitali.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Dalili za maradhi ya moyo kwa watoto ni kama zifuatazo. Kwanza yategemea, kwa mfano kwa watoto wachanga sana, wale ambao bado wananyonya, utamkuta mtoto anapumua haraka haraka sana, anakuwa na fast breathing. Hiyo ni moja katika dalili. Lakini nyingine unakuta watoto anakuwa hawezi kunyonya mfululizo, akinyonya kidogo anakuwa anakata, akinyonya kidogo anakuwa anakata ziwa, anakata, anajitenga na ziwa. Kwa hivyo ile pia ni dalili, anakuwa sio kama yule mwingine ambaye ananyonya mpaka anashiba kabisa, pengine analala. Huyu anakuwa hawezi kunyonya mfululizo. La tatu, unamkuta huyu mtoto either anakuwa na mabadiliko katika midomo yake hizi, mouth lips zake hizi, na kwenye nails, kwenye kucha, unamkuta wengine anakuwa na rangi ya bluish kama kijivujivu.
Ndio.
Kwa kawaida inatakiwa iwe pink, iwe kama rangi ya pink, lakini anakuwa kama bluish. Hii pia ni dalili ya kwamba mtoto atakuwa na maradhi ya moyo.
Ndio.
Lakini nyingine, hizi kucha zinakuwa zinavimba, mfano kama kirungu cha beni, kucha za vidole vya miguu na mikono. Hizi pia ni katika dalili za maradhi ya moyo.
Ndio.
Si hayo tu, watoto wenye maradhi ya moyo wana tabia kwamba hawakui vizuri. Unaweza kuona mzazi kwamba unahitaji kulisha, unashughulikia hivi na hivi, lakini mtoto gaining weight yake ni poor, haongezeki vizuri. Kwa hivyo huenda ikawa pia ni mtoto huyu ana maradhi ya moyo. Pamoja na hayo pia unakuta mtoto huyu, kuna baadhi wengine wanakuwa na matumbo makubwa, matumbo makubwa kiasi kwamba of course inakuwa ina maji na kushinda maji na tumbo. Sasa hawa mtoto anakuta ni mwembamba sana, lakini tumbo ni kubwa. Sasa hii pia ni katika miongoni mwa dalili za maradhi ya moyo. Mara nyingi watoto wenye maradhi ya moyo wanakuwa wanapata vifua mara kwa mara. Kwa hiyo unamkuta anapata vifua mara kwa mara, lakini wengine pia wanakuwa wanadondoka na kupoteza fahamu kabisa. Unamkuta mtoto akilia kidogo mara kaishiwa pumzi, au labda akikimbia kidogo mara kadondoka, moyo unamwenda mbio sana na aishiwa pumzi, anaweza akapoteza fahamu. Zote hizi ni katika dalili za maradhi ya moyo. Kwa hiyo ukimwona mtoto wako ana yote kati ya hizo, usipende kuhukumu moja kwa moja.
Dalili za
Usipende kuhukumu moja kwa moja ukasema mtoto wangu ana maradhi ya moyo, lakini elewa kwamba hizi dalili alizonazo ni miongoni mwa dalili za maradhi ya moyo, na kwa maana hiyo moja kwa moja mchukue mtoto mfikishe kwa daktari. Daktari atampima, atathibitisha kwamba kweli ni maradhi ya moyo au ni something else, ni kitu kingine. Hizo ndio dalili mashuhuri kabisa. Ama kwa upande wa matibabu, sisi hususan wa Afrika bado tunaamini sana sana kwenye traditional medicine zetu, tiba zetu asilia. Siku hizi kuna kile tunaita tiba mbadala. Sasa si vyema na hatushauri wa mtoto ambaye ataonekana ana dalili yote kati ya hizo kupewa tiba mbadala au tiba za asilia. Kwa nini? Kwa sababu dawa zote tunaamini kwamba zina positives and negatives, zina faida na hasara. Na hata hizi dawa zetu za hospitali 50% mpaka 55 uasili wake unatokana na mimea ama mbegu, mizizi, magome, majani. Sasa tatizo tofauti kubwa iliyoko kati ya dawa za hospitali na dawa za asilia, dawa za hospitali zimefanyiwa researches, kwa hivyo zimeshakuwa approved kwamba mtu aina fulani apewe dozi aina fulani, mtu aina fulani akiwa na maradhi fulani asitumie dawa fulani. Hizi ni matokeo ya tafiti za kitaalamu.
Sawa.
Dawa zetu za asilia hususan katika nchi zetu za Kiafrika bado wengi tunatumia mazoea. Kwa hivyo hatupendi watoto hawa wapewe dawa za kienyeji kwa sababu inaweza ikamleta madhara halafu ikamhatarisha maisha yake. Badala yake ukimwona na dalili kama hizo, ningekushauri sana sana mpeleke hospitalini, daktari atampima na atamwandikia dawa kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wake.
Tunashukuru sana Dokta kwanza kwa ukarimu wako wa kuwa nasi hapa studio zetu za Washington DC, Maryland and Virginia, na tunakutakia kila la heri kwa kweli. Yani nashukuru sana, na mimi ni mtangazaji wenu Abubakar Ahmed Abdallah Shati kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia, maarufu Mswahili fulani. Nashukuru sana Dokta.
Asante sana, nashukuru sana pia, asante.